BMG pamoja daima.
Mimi nafikiri kitu kingine wenzetu wa halmashauri mjifunze. Yaani tumefanya makusudi. Na wewe engineer wa halmashauri, wewe bwana mdogo, tulikuweka makusudi ili labda na wewe upate somo. Sasa sijui kama kuna kitu chochote umeambulia. Wazungu wanasema unaweza kumchukua punda ukampeleka paka mtoni, lakini uamuzi wa kunywa maji au kutokunywa unabaki wa punda mwenyewe. Unaweza kupiga mpaka ukaua punda akakaa pembeni ya mtu na ana kiu. Sasa tulisema wakati tunatengeneza kamati ya ujenzi, mwanzo nilitaka nisiwaweke kabisa kwa kujua matatizo yenu. Mimi nimesha dili na halmashauri tokea 2006. Lakini mwisho tukasema hapana, tutakuwa tutimize wajibu wetu. Hata hao halmashauri tuwape sasa waingie humu, labda kuna kauzoefu watapata na watajua kazi serious zinafanyikaje. Umeelewa? Ndio maana nikamweka Lieutenant Masudi awe in charge. Lakini sio hilo tu, mjue kazi hii ilikuwa maelekezo ya rais mwenyewe. Dr. John Pombe Magufuli alisema mwenyewe, hela zilizobaki zisifanye kitu kingine chochote, milioni 860 ziende pale zikafanye kazi, na nataka yeye akusema chochote hicho, sema nataka ikafanye kazi. Sasa wenyewe tukajiongeza, tukasema rais kwanza, rais mwenyewe, rais wetu tunamjua viwango vyake, hakuna ubabaishaji. Kwa hiyo tukajiongeza wenyewe, ndio tukajipanga na tukasema solution lazima wanajeshi wetu watusaidie. Na nyinyi wenyewe mmeona katika mazoea yetu yale milioni 800 hapa leo tungeondoka OCD kamata huyu, kamata huyu, weka ndani, sijui TAKUKURU kamata huyu. Yaani tungekuwa tunahangaika na mambo ambayo yanatupotezea muda, kwa sababu hizo sio kazi zetu za msingi. Wala mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya hajaambiwa kwamba ukifika mahali wewe kazi yako ni kukamata tu kuweka ndani. Hapana. Lakini inafika mahali yani unaona kabisa hapa yani kuna wizi wa wazi. Na hizi ni fedha za wananchi, ni fedha za umma. Sasa wakati mwingine unakwazika tu, inabidi uchukue hatua, lakini sio malengo yetu ya msingi haya. Lakini tukasema lazima tuepuke, rais kaisha elekeza, hatuwezi tena kuja kutoa hadithi hapa, oh fulani alikuja akaiba simenti, akaiba chuma, sijui akafanya nini. Hapana. Lakini vile vile niwapongeze sana wana Ukara na wana Ukerewe, kwa sababu majority ya mafundi hapa ni wa Ukerewe humu humu, na hilo ndio lilikuwa lengo, kwamba mafundi wengi vibarua karibu wote tuwapate huku huku, ili kwenye kazi hii kuwe na kitu ambacho kinabaki kwenye jamii. Tunategemea hilo limesaidia, na tunategemea hata mafundi wenyewe kuna kitu wamejifunza, kuna utaalamu wameupata. Kwa sisi tunaomba tuendelee kumalizia hili. Lieutenant, kazi ni nzuri sana. Kazi ni nzuri sana ya viwango. Sijui kama kuna mtu ana wasiwasi na kazi iliyofanyika hapa. Kila mtu kama una akili zako timamu, unaona kwa macho yako, una haja ya kuhadisiwa kwamba hii kazi ni ya viwango. Mimi nimekaa kwenye jahazi hili muda wa kutosha. Naweza kusema katika kazi za viwango nilizowahi kuziona ni hii. Kwa hiyo nategemea hata umaliziaji utakuwa mzuri, isije ule msemo wa Kiswahili mgema akisifiwa tembo analitia maji. Mimi nafikiri endelea kufanya kazi kijeshi kwa maelekezo, tulipewa maelekezo, wewe ni unajua maelekezo yakoje, kusitokee ubabaishaji, na mtu akifanya jaribio la kubabaisha ashughulikiwe hapo hapo, wala asichelewe.
Naitwa Luteni Hamisi Jumanne Masudi, akiishi toka SUMA JKT. Mimi ndio msimamizi mkuu wa huu mradi. Maana fedha zile za maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwamba hiyo fedha itumike kujenga hospitali ya wilaya ya Bwisya. Na hapa nina majengo manane ambayo mpaka sasa yako kwenye hatua ya uwezekaji. Nina OPD, X-ray, nina wodi ya watoto, wodi ya wanaume, wodi ya wanawake, nina staff house mbili na laundry ya kufulia.
Mpaka sasa niko kwenye hatua ya uwezekaji. Kwa huu mradi una muda wa miezi 3, lakini mpaka sasa nina mwezi mmoja na siku 27 toka tarehe 18 mwezi wa 11 mpaka leo na mwezi mmoja na siku 27. Kwa hiyo huu mradi unatakiwa ukabidhiwe tarehe 19 mwezi wa pili.
Mpaka mradi ukamilike utagharimu shilingi ngapi?
Mpaka mradi ukamilike utagharimu kiasi cha shilingi milioni 856.
BMG pamoja daima.